Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Haleluya wana wa Mungu popote mahali mlipo. Nina jambo moja ambalo ninataka nizungumze kuhusiana kumtumainia Mungu na kutenda mema. Katika maisha ya mwanadamu, kumtumainia Mungu ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu, na kutenda mema pia ni jambo la muhimu sana. Nataka nizungumze habari hii kwa sababu ni kweli watu wengi tunamcha Mungu, na la hata kama wewe sio Mkristo ni Muislamu, natumai pia unamcha Mungu, hautaji jina lingine zaidi ya kumcha Mungu. Ninataka nizungumze kwa nafasi tulizopewa ama tulizojaliwa. Mtu unakuta umeajiriwa, uko sehemu ambayo umeajiriwa, uko chini ya serikali, uko chini ya kampuni, uko chini ya mtu binafsi. Ebu jaribu sana kutenda mema. Mche Mungu utende mema. Zaburi ya 37 ule mstari wa 3 imesema mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ukapendezwa na uaminifu. Kuna kituko ambacho kilinitokea siku moja, kituko ambacho sitakisahau. Lakini kilitokea, lakini nikajua kwamba roho ya kumcha Mungu yule binti haipo. Yule binti alikuwa ameajiriwa sehemu ya maeneo fulani pale Kibaha, ameajiriwa katika sehemu ya choo cha kulipia. Sasa yule binti kwa kweli siku ile nilikuwa na shilingi 200. Pesa ambayo itakiwa kutoa ni shilingi 300. Kwa kukosa shilingi 100, sikuwa na shilingi 100 wakati huo, nilibaki na nauli tu ya kurudia nyumbani. Sasa nikamwomba yule binti, naomba niingie mahali hapa nina shilingi 200. Yule binti aligoma, akakataa, akakataa na akatoa maneno mabovu mabovu machafu machafu. Niliumia sana, niliumia sana. Kama mtu unaweza kushindwa kumsaidia mtu kwa shilingi 100, mtu amekuomba hana pesa hiyo shilingi 100, ukashindwa kumsaidia, maanake utafanyeje fanyeje wema, utatendaje wema kwa mambo mengine, hata mtu kama ana shida kubwa zaidi ya hiyo. Nakumbuka hilo jambo ni la kujisaidia haja ndogo, ambapo huwezi mtu ukajisaidia hovyo hovyo, unapigwa faini ya shilingi 50,000 au shilingi 10,000 au shilingi 30,000. Ni jambo ambalo kwa kweli nikatafakari sana juu ya kutenda mema. Kutenda mema kwa nafasi uliopewa, itumie vizuri katika kutenda mema, nawe Mungu atakuthamini. Lakini ukiwa hutendi mema, umepewa nafasi hiyo, maana yake usaidie na wengine ambao kwa wakati huo wana shida, wanahitaji, wanaomba. Jamani, ilinisikitisha sana. Nilisikitika, lakini nikajua kwamba kwa mtu ambaye una hofu na Mungu unaweza ukamsaidia mtu hata kama umeajiriwa. Kuna mazingira anakubana, panapobidi kumsaidia. Yule binti asingeweza kushindwa kutoa shilingi mia mia ya kwake akaweza kusaidia mtu, lakini akatoa maneno mabovu, nitasaidia wangapi? Nitasaidia wangapi? Kwanza we, he baba, hebu nipishe mbali mimi. Ni kitu ambacho kwa kweli tujifunze kutenda mema hapa duniani. Tunapita na sio mahali petu, tunapita duniani, tunapita. Nafasi uliopewa, mtu aliye na shida mtazame kwa umakini, msaidie, nawe Mungu atakulipa. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema, mchana mwema, na wengine usiku mwema, mahali popote pale ulipo duniani kote. Mungu awabariki sana. Tumche Mungu, tutende mema kwa kila mtu. Amen. Shalom, shalom.